Boniface Kariuki, mchuuzi wa maski, aliyepigwa risasi na maafisa wa polisi kwenye maandamano ya mauaji ya Albert Ojwang majuma mawili yaliyopita, sasa ubongo wake umekufa. Haya ni kwa mujibu wa familia yake inayosema imeambiwa na madaktari wa hospitali ya Kenyatta kuwa mizizi ya ubongo wake iliathirika na mtutu wa risasi.
Boniface Kariuki wa umri wa miaka 22 sasa inakabiliana na hali ngumu ya kuwatua mioyo pasi na sintofahamu. Hii ni baada ya mpendo wao kutangazwa kuwa na ubongo uliokufa na madaktari katika hospitali ya rufaa Kenyatta. Hata hivyo, roho yake ingali inadunda na sasa tasalia kwenye mashine ya kusaidia uhai.
Tuliitwa, nilipigiwa kama saa 6 ya usiku, kaambiwa tukuje tuongee na madaktari, na tumeambiwa brain yake haifanyi kazi.
There is one thing that it's medically it's been told that for somebody to be confirmed he's dead, the heartbeat has to stop. But the heartbeat is slightly there. The rest of the organs are still working, but the brain is fully dead. It's completely dead. So the brainstem, when we say the brainstem, it's the brain itself. Sasa tukikwambia umekufa akili, huko kweli?
Hali ya afya ya Boniface japo haiwezi kurejeshwa kawaida, itasalia kwenye njia panda. Familia wanasema hawana budi ila tu kusubiri, huku uhai wake ukiendelea kutegemea mashine.
Legally in Kenya, there is no that permission of switching off the life support machine. He is still under the life support machine, but tumekonfirmiwa sahi ya kwamba he is now brain dead. So juu Kenya haijakubalisha ati machine inaweza zimwa ama anything, tumeambiwa we wait for the fate.
Bili ya matibabu hospitalini nayo tayari imegonga shilingi milioni 3.5 na inaendelea kupanda. Familia inasema hakuna afisa yote wa serikali ambaye amewasiliana nao, ila wanategemea wasamaria wema wanaobeba mzigo wa matibabu hayo.
A lot of hopes and promises were being given to us, but none has come through. We were given a pay bill for the medical bill fund, whereby is 76 82 551 account, it's your name. And the name that to reflect out of that pay bill, it's Boniface Mwangi Kariuki Medical Fund.
Boniface alipigwa risasi kichwani wakati wa maandamano jijini Nairobi Juni 17. Kisa chake kufikia sasa kimepokea shutuma kali kutoka sekta mbalimbali ikiwemo Tume ya Kiafrika kuhusu haki za binadamu. Kwenye taarifa yake, tume hiyo imeshutumu kupigwa risasi kwa Boniface Kariuki, wakiongeza kuwa matumizi ya nguvu na maafisa wa polisi ni ukiukaji wa haki za binadamu na usalama wa kibinafsi. Tume hiyo aidha imepaza sauti kuhusiana na msururu wa ubaradhuli wa polisi na matumizi ya wahuni kuvuruga maandamano, sawa na kile wametaja kuwa vikwazo visivyo na misingi katika uhuru wa wanahabari, likiwemo tangazo la halmashauri ya mawasiliano nchini CA la kusitisha upeperushaji wa matangazo wakati wa maandamano. Tume hiyo imerejelea vifo 19 kutokana na risasi wakati wa maandamano siku chache zilizopita, majeruhi 531 na visa kadha wa kadha vya dhuluma za kingono. Wanaitaka serikali ya Kenya kuchunguza, kufanya mageuzi kwa idara ya polisi na kuheshimu haki za binadamu. Kwa familia ya Boniface ni matumaini kuwa iwe kwenye uhai au kifo, haki itapatikana.
The only thing we are requesting is justice for Boniface Mwangi Kariuki. That's the only thing we need, justice for our child.
Bila shaka mtazamaji, taarifa ya kuhuzunisha, lakini tunamtakia mema wakati anazidi kupokea matibabu Boniface.